Moja kati ya tukio ambalo limezua gumzo leo katika mitandao ya kijamii ni kuondolewa kwa Real Madrid katika hatua ya 16 bora ya klabu bingwa barani Ulaya. Kiungo wa klabu ya Ajax Amsterdam Frenkie de Jong amefichua siri kwamba Barcelona ilimpa kazi ya kuhakikisha anaing'oa Real Madrid katika michuano ya klabu bingwa Ulaya wakati akifanya makubaliano ya kimkataba na klabu hiyo. Ameyasema hayo kufuatia kufanikiwa kuiondoa Real Madrid katika hatua ya 16 bora ya klabu bingwa usiku wa jana kwa jumla ya mabao 5-3, ambapo katika mchezo wa kwanza mjini Amsterdam Real Madrid ilishinda kwa mabao 2-1 kabla ya hapo jana usiku kuchapwa nyumbani Santiago Bernabeu kwa mabao 4-1. De Jong alifanya makubaliano ya awali na klabu ya Barcelona msimu huu ambapo sasa atajiunga na miamba hiyo ya Catalunya msimu ujao. Alipoulizwa kama alipewa ushauri wowote kuelekea mchezo huo wa marudiano, De Jong alijibu, "Ni wakati wa makubaliano ya mkataba wangu na Barcelona waliniambia nijaribu kuiondoa Real Madrid katika nafasi ya michuano hii. Kwa hiyo hii itakuwa ni nzuri kwa Barcelona bila shaka." Baada ya matokeo hayo sasa Ajax Amsterdam inaungana na Tottenham Hotspur kuwa ni timu za kwanza kuingia hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, huku Real Madrid ikiweka rekodi ya kutofuzu hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2010-2011. Michezo mingine miwili inatarajiwa kupigwa hii leo ambapo PSG watakuwa nyumbani Parc des Princes kuikaribisha Manchester United, ambapo mchezo wa kwanza PSG ilishinda kwa mabao 2-0. Mchezo mwingine ni FC Porto itakuwa nyumbani kuikaribisha AS Roma, huku ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza ugenini kwa mabao 2-1 katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa mjini Roma.